Diplomasia yoyote duniani ni uchumi, na diplomasia ya kweli inapojikita kwenye uchumi ndio nchi zinazidi kunufaika na wananchi wake. Ninayo heshima kipekee ya kumtambua mwanadiplomasia wetu mkubwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anaendelea kuweka rekodi katika mahusiano ya kidiplomasia yanayojenga uchumi wa Tanzania yetu. Tarehe 9 majira ya saa 3 atampokea mgeni wake Rais Museveni wa Uganda atakayekuja Tanzania kwa ziara ya kikazi ya siku moja. Na kama mnavyofahamu, bandari yetu ya Dar es Salaam pamoja na bandari yetu ya Tanga ni miongoni mwa bandari kuu zinazotumika kwa ajili ya kupitisha mizigo mingi inayokwenda Uganda. Lakini nyinyi mmekuwa mashahidi, hivi juzi tu Rais Magufuli amefufua reli ya mizigo inayosafirisha mizigo kutoka Tanzania kupeleka Uganda. Mna kumbukumbu vizuri tu, majuzi tuliweka jiwe la msingi kule Tanga, Mheshimiwa Rais akiwa na Rais Museveni kwa ajili ya ujenzi wa bomba la gesi. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, tunavyomuona rais wetu anavyozidi kufanya kazi na kutoka nje ya mipaka ya Tanzania, ni yote ni manufaa ya Watanzania, na sisi ndio wanufaikaji wakubwa, na jiji la Dar es Salaam ndio linakuwa beneficiary number 1. Kwa nayo heshima ya kipekee kuwaomba wananchi, kwa utamaduni wetu, unapokuja ugeni wa namna hii, hauji tu ugeni kwa sababu ni mgeni wa Mheshimiwa Rais Magufuli, bali ni ugeni wa Watanzania, hususan wakazi wa jiji la Dar es Salaam. Tujitokeze kwa wingi kumlaki mgeni wetu, ukarimu wetu, watakaotumia mahoteli, hoteli zitakazotumika, vyombo vya usafiri vitakazotumika, wote hao watakuwa ni wanufaikaji wakubwa kuhakikisha kwamba si tu kusubiri miradi hii mingine ya bomba la gesi pamoja na reli pamoja na bandari, lakini wao pia ni wanufaikaji wakubwa wa ujio wa ugeni wa viongozi wetu hao wanaokuja kutembelea na kuja kufanya mazungumzo na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.